Naam, uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika salama salimini katika dimba la KMC hapo Mwenge, ambapo tunaona wekundu wa Msimbazi Simba alishuka dimbani kukabili Al Hilal ya Sudani, huko ikiwa ni mechi ya kirafiki, mechi ambayo imeanza kuchezeka majira saa 10 kamili jioni, ambapo tunaona wekundu wa Msimbazi Simba kipindi cha kwanza hicho dakika 45 za kipindi cha kwanza walifanikiwa kutangulia mbele kwa ushindi wa goli moja, goli ambalo fungwa na Lionel Christian Ateba ambaye alifanikiwa kuzitikisa nyavu mnamo dakika 39 tu kipindi cha kwanza hicho. Dakika 45 za kipindi cha kwanza wanaenda kupumzika wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wametangulia mbele kwa ushindi wa bao moja, huku Al Hilal ya Sudani ikiwa bado haijapata chochote dakika 45 za kipindi cha kwanza baada ya kumalizika. Walivyorejea kipindi cha pili, Al Hilal wakakataa unyonge, licha kwamba ni mechi ya kirafiki, wakakataa na wakaamua kupindua meza, ambapo tunaona nao walifanikiwa kuzitikisa nyavu kipindi cha pili hicho. Hatimaye mechi ikaenda kumalizika, yani dakika 90 za mchezo zikazimalizika kwa ushindi wa bao 1-1, yani wote wamefungana 1-1 na kutoka sare ya kugawana pointi 1-1. Mechi hii ya kirafiki, mechi hii ni mechi ambayo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, yani wanaendelea kujipima na kujiweka fiti kuelekea mashindano ya kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Ndio maana hizi ni mechi ambazo wanaendelea kucheza ili kuendelea kujiona wapi wako bora na wapi waboreshe, lakini leo ilikuwa ni kipimo kingine kwao wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kujichunguza wapi waboreshe, wapi ambapo pako bora, ili waendelee kuongeza ubora zaidi. Mechi ndio hivyo imemalizika, wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kujirudi licha kwamba msimu wa miaka 3 huo ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League wakiuchukua wananchi Yanga, lakini sasa hivi tunaona Simba wameanza kujirudi. Unadhani kwenye upande wa NBC Premier League wanaweza kufanya kitu au hawawezi, kwa jinsi ambavyo unaona usajili Simba ambao wameweza kufanya na hata hii matokeo yaliyotokea katika siku hii ya leo, unaona wapi Simba watafika mbali au hawawezi kufika mbali? Tutumie maoni yako hapo, tutumie komenti yako hapo na sisi tutaipitia. Nikukumbushe kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu.